Mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam kwa siku ya tatu mfululizo zimesababisha maafa na uharibifu mkubwa, ambapo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema mpaka sasa watu 9 wamepoteza maisha na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Usalama hasa wa wakazi wa mabondeni umezidi kuwa hatarini kutokana na nyumba zao kusombwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua hizo, ambapo wengine wameapa kisogo makazi yao. Bi Dorotia Fidelis ni mkazi wa mtaa wa Mji Mpya kwenye bonde la Msimbazi.
Hali ni mbaya sana. Mimi mwenyewe nimeathirika kutoka kwa sababu nimeathirika na maji na majumba mengi yameondoka, kama jumba kama 15 zimeondoka na maji.
Wakati hayo yakijiri, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam inakutana kwa dharura ili kuona namna ya kuwasaidia waliopoteza makazi yao. Omari Kumbi la Moto ni naibu meya wa manispaa ya Ilala.
Kuna kamati ya ulinzi na usalama ambayo ipo katika masuala ya uokoaji ambayo ipo chini ya mkuu wa mkoa, ndio hiyo ambayo inafanya kazi kuangalia wapi kwenye athari na nini waweze kusaidia. Lakini mshukuru sana mkuu wa mkoa, jana alikuja kutembelea Vingunguti na akaiona ile adha ya bonde, lakini kubwa zaidi alilosisitiza ni namna gani tunaweza tukawa na tahadhari katika wananchi wetu wale kuhama kukaa maeneo mengine. Hilo la kwanza. Alafu la pili, ukombozi pekee wa lile bonde ni mradi wa DMDP ambao tunautegemea uko chini ya ofisi ya makamu wa rais. Utakapoanza ndio utakuja kukarabati lile bonde la mto Msimbazi. Kwa
Wakati zaidi ya nyumba 100 zikiwa zimesombwa na maji wiki hii, mamlaka ya hali ya hewa inaeleza kuendelea kwa mvua za masika na kuwataka watu kuchukua tahadhari zaidi.